Gishu kule. Nani yuko nasi Frida?
Lois Wangoi amekita kambi kule. Lois, wananchi wanasemaje? Je, tayari washaamua watakayemchagua?
Asante sana wenzangu Lofty na Frida mkiwa hapo kaunti ya Nairobi. Sasa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ni kweli imesalia siku 30 kabla ya Wakenya kufika debeni kufanya maamuzi mwaka 2022 na vile vile viongozi kuweza kujua hatma yao. Sasa Frida na Lofty, hapa ni ngome ya fani moja ya watu kuwa na katika riadha tuseme. Sasa nataka tuweze kuangalia siku hizo ambazo zimebaki kwa miale ya riadha. Ni kwamba tunasema wote ambao wanatafuta nyadhifa mbalimbali wapo katika mbio za masafa marefu ambayo kwa kawaida huwa ya kilomita 42. Sasa tunaona ikiwa wamebakisha kilomita 30, kila siku tunayangalia kama kilomita moja. Ina maana tayari wameweza kukamilisha kilomita 12. Ni kipindi ambacho wanasiasa wamekuwa katika hali ya mguu ni ponye, mdomo ni tetee, na mara nyingine mfuko ni pige jeki. Haya, sasa tunaungana na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu tuweze kujua hali ambayo wamejipata katika nyakati hizi za siasa, wakiweza kutangamana na wanasiasa kwa karibu, maanake hivi sasa wanapatikana ground, wanapatikana mashinani kila siku. Hapa kabla tuende hewani kulikuwa na mmoja aliweza kupita hapo na nyimbo zake tu akiwarai wapiga kura. Sijui ama itasalia vivyo hivyo wakifika pale katika viti vyao. Tuanze na mzee, maanake palipo na wazee hapaharibiki neno. Pengine jina lako kwanza tufahamishe, unaitwa nani mzee?
Mimi kwa majina naitwa Rap Chepto, mkaaji wa Kapsaret, area ya Oscar Sudi, mahali tunakuwa na makabila wengi wanakaa, lakini tumejitayarisha, tunangojea, tuko na hamu sana.
Asante.
Tunaambia Chebukati mwenyewe asikuwe na shida na akuwe na kubabaika.
Naam.
Wananchi wanangojea kwa hamu hii kura tupige kwa amani. Watu wako katika Uasin Gishu wako na matumaini kubwa, wako na amani. Chama yetu ni UDA.
Asante mzee.
Kwa sababu ya Uasin Gishu, yule mtu ana ukabila katika Uasin Gishu, tuna ukabila kila siku tunaenda kwa Mheshimiwa Sudi, anawakilisha area yetu, anaita wazee na vijana.
Asante. Asante mzee wangu. Tupate aha.
Usinikatise ya mwisho, ya mwisho. Chebukati, tunakupongeza sana, usimamie uchaguzi ya amani.
Asante.
Ground watu wako na amani, hatuna maneno ya ukabila.
Naam.
Haja yetu ni kupiga kura. Hata tuko na hamu sana siku ifike tupige kura, tumalize, tuende makazi yetu.
Aha. Asante.
Na vijana msilete vurugu, kudanganywa. Chama yetu tuna kama ngome hii ya Uasin Gishu, tuko UDA kamili.
Asante, maoni ya mzee. Yes. Kijana, sasa wewe utanielewa vizuri, naomba usiweze kumpigia debe mtu fulani au fulani, lakini tueleze mazingira yako vipi nyakati hizi za siasa, ikizingatiwa ni siku 30 tu ndio muweze kufika pale debeni kufanya maamuzi yenu.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Alex Kemboi.
Naam. Naam.
Mimi ni candidate wa MP Kesses constituency, na kusema ukweli campaign inaendelea vizuri kule Kesses, na tunataka kusema ya kwamba hapa Uasin Gishu sisi ni hotspot ya peace, na wale watu ambao wanaeneza uongo na kusema Kesses ni hotspot ya itakapofika wakati wa election, sisi tunaenda kupiga kura kwa amani, na nataka kuambia IEBC sisi tuko tayari kutumia ile digital register ili tuweze kuhakikisha kwamba tumechagua ule kiongozi ambaye ataenda kubadilisha maslahi ya watu wetu huko Kesses.
Naam. Amani. Aha. Tukisonga mbele mzee, pengine nyakati hizi tumeonekana kuwa ni nyakati ambazo zina ugumu fulani kisiasa na ni msukumo kwa mfuko wa Wakenya. Je, hilo ni baadhi ya mambo ambayo mtakuwa mnaangalia mnapofika pale debeni kufanya maamuzi?
Kwa majina naitwa Samson Kiture.
Naam.
Hapa hapa kwetu Uasin Gishu tumebakiza siku 30 ili tupate kupiga kura, na tumeona wawaniaji wengine wanaotaka kupigania upresident kama Raila.
Naam.
Yeye mwenyewe 2017 alienda kotini na akasema hii wakati ya kupiga kura kutumia hizi register manual imepitwa na wakati. Sasa saa hizi asitupumbaze. Wakenya wote Kenya hapa tuko na upungufu ya wajinga ambao wanaweza danganyana.
Asante mzee, tupate mwingine. Natafuta mama. Hatuna mama karibu ama msichana.
Haya, tupate kijana mmoja ambaye anasimamilia walemavu. Asante sana kwa kujiunga nasi. Wewe kama kijana hapa Uasin Gishu na ambaye unaishi kwa njia tofauti na wengine, unahisi nyakati hizi za siasa, nyinyi mnahisi kwamba kama watu wanaoishi na ulemavu mmoja au mwingine, masuala yenu yameweza kushughulikiwa na wanasiasa ambao wanafika kila siku hapa kupiga kampeni zao?
Okay, kwa majina naitwa Fidelis Kimurgor.
Naam.
Naongea kwa niaba ya walemavu. Nikiongelea kwa niaba ya wanasiasa ni kwamba sisi kama walemavu hatujaona matunda yote, kwa sababu tumekuwa tukiona wao wanawapa kipaumbele wale wako sawa. Na pia nikizungumzia kidogo pande ya Chebukati kidogo, sisi kama walemavu tumeweza kufinyiliwa kwa sababu ukiona mimi sina uwezo wa kuona, na wakati tunapoenda kupiga kura, unajua ni lazima utaenda kupiga na mtu akusaidie kupiga kura, na huwezi jua kwamba amekupigia kwa nani.
Naam. Naam. Naam, asante, asante.
Unaweza chaguliwa kiongozi ambaye sio ambaye ulikuwa unahitaji. So ningependa kumwambia Chebukati waweze kutuangalilia njia mbadala ya teknolojia ambayo tutaweza kupiga kura sisi wenyewe na kujiamulia viongozi.
Asante bingwa. Chebukati. Asante, asante Lofty na Frida. Ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa hapa kaunti ya Uasin Gishu. Kwa lugha ya mtaani tunasemanga mara nyingi watu husema, watu wanasema, watu husema ikiwa unasemwa sana, unasema watasema sana usiku watalala. Lakini tofauti kwa wanasiasa wetu wanasema sana, Frida na Lofty wanasema asubuhi, adhuhuri, jioni, usiku wanasema. Pengine tofauti ni yapi wanayosema usiku na yale ambayo wanasema mchana yanaambatana, na je, wataweza kuyatimiza maamuzi mwaka 2022 yatakapofanywa na wenyeji wa Uasin Gishu? Muda utaweza kutueleza hapo baadaye. Kwa sasa kwenyu Frida.